Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ameamua kumlipua Uchebe baada ya Uchebe kuweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram alafu na kuandika caption ambayo inaonekana kabisa kwamba ni dongo la kimya kimya kwenda kwa aliyekuwa mke wake ambaye ni Shilole.
Ya kabisa, alikuwa
Sasa tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa kila mmoja sasa hivi yupo na maisha yake.
Ya kweli.
Uchebe ameshakuwa ni mtu fulani hivi wa kugaragara na mastarehe ya kila aina.
Sasa hivi ni mtu wa klabu.
Ni mtu wa klabu, ni mtu wa kwenye mahoteli, ni mtu ambaye ana Rolling Town na kina Diamond, ni mtu ambaye yupo muda wote na WCB Wasafi. Yani ameshakuwa hivyo. Ni mtu ambaye yupo huru zaidi.
Yani sasa hivi naona kama vile sasa hivi yani kama vile kama mwanafamilia kabisa wa WCB.
Alafu amekuwa ni mrabata hata.
Alafu yani vibaya sana. Sasa unajua wa Simba akishakupenda maana yake yani wewe utakula burudani sana.
Unaweza ukashangaa amesajiliwa pale kuwa fundi magari wa WCB.
Official kabisa. Hata mimi nakuwa nahisi yani nianza kuona mbona siku hizi amekuwa hadi Wasafi Village eti kaenda kutengeneza magari ya kule. Nikajua huyu atakuwa labda akachukuliwa. Sio kwamba eti yeye anakuwepo, yani gari imeharibika ndo apige simu. Labda sivyo popote tulipo njoo, maana kuna gari imezingua, tunataka tumwage oil, unamwaga, gari imefanyeje, si clutch unatengeneza. Kwa hiyo maana yake yeye atakuwa ameshakuwa official huenda, lakini Yeah.
Huenda lakini au sio? Sasa Mario
Uchebe.
Chakalini Mario. Unajua Mario ni ametustua bwana.
Trend sana. Unajua ametushtua watu kwanza.
Mapenzi ndo haya haya mapenzi.
Unajua mpaka watu kwanza Kina Uchebe huko haya ndo yanatufanya mpaka tunachanganyikiwa sisi vichwa.
Ndo haya haya wakina Uchebe haya.
Tunaweza kuchanganya watu, shangaa
Tunashangaa Mario tunamuita Uchebe, Uchebe tunamuita Mario.
Unaanza kutaja Mario.
Sasa Uchebe bwana, baada ya kuona kwamba aliyekuwa mke wake sasa hivi ana trend na mapicha picha. Yuko na jamaa anamshikashika, mara mapicha kwenye miti, mara mapicha kwenye nini, unajua zile.
Kabisa.
Alafu Shilole anasema huyu ni mpiga picha wangu jamaa. So, hey, mpiga picha amekuwa mpigwa picha.
Mpiga picha unapiga naye picha.
Maana yake Nani anapiga picha?
Nani wapiga picha?
Kama mpiga picha unapiga naye picha, mpiga picha amepigwa mpigwa picha.
Na yeye ndo unapiga naye. Sasa hapo inakuwa ni hatari. Mara anakushika shavu, mara si nini, kila kona.
Mara anakushika mashavu, video na rekodi, unacheka, enjoy.
Jamani, mpiga picha anakula bata jamani. Hatari sana.
Unaona, lakini Mwijaku tuweza kuona kabisa amethibitisha kwamba hawa ni wapenzi.
Steve Nyerere pia.
Na Ya Steve Nyerere pia akathibitisha kwamba hawa ni wapenzi. Juma Lokole ni mmoja kati ya mtu ambaye alithibitisha pia kwamba huyu tena ni mpenzi wa huyu mwanadada Shilole.
Okay.
Sasa Uchebe kitu ambacho amekifanya tunafahamu kabisa, juzi alikuwa na Diamond Platnumz, walikuwa wameenda kukula bata zenji huko kwenye maboti manini, wanakula burudani, wanakula good time tunasema.
Yani watu wanakula bata, Aisee, unajua wao ndo wanatumia weekend sasa.
Unaona? Sasa Uchebe akachukua moja kati ya picha yake alafu akaja akadondosha caption ambayo inasema kwamba Uchebe kama Uchebe, sisi hatupigi picha kwenye miti, tunapiga picha kwenye yacht. Yani maboti.
Unajua kwenye miti, kwenye yacht, kwenye maboti.
Sisi hatupigi picha tunapiga picha kwenye maboti.
Kwa maana yake wakina Shilole wakienda kupiga picha kwenye miti, mwashangaa mtu anakuangukia, unaangukiwa na nyoka, Hawana pesa.
Hawana pesa. Wanaenda polini.
Da, kwa maana yake Uchebe amefika amekuwa mtu wa vidongo hivi kweli? Unajua hapo ndo mimi nilikuwa nafikiria kwa Uchebe sasa hivi amekuwa mtu wa vidongo.
Uchebe ni moto.
Uchebe amejiingiza kwenye watu ambao ni Waswahili, wakina Simba, Diamond ni Mswahili sana. Kwa hiyo akamwambia piga dongo.
Piga dongo.
Wewe ukiwa wewe mpige dongo. Kwamba hatupigi picha kwenye miti.
Tunapiga picha kwenye yacht.
Kwenye yacht. Da, mambo ni hatari sana. Kwa hiyo Uchebe siku hizi amekuwa na yeye Mswahili kiasi hichi jamani.
Uchebe kawa moto.
Na Uchebe sasa hivi Shilole atanyoka.
Uchebe kawa wa moto.
Shilole atanyoka, atakili kwa nini mimi niliachana na huyo mtu, anaanza kupiga samadongo. Yes, anasema kama ndo alimtambulisha kama star. Sasa anaanza yule aliyemtambulisha wanasema kama wanavyokuwa wanasema kwamba Diamond kinyago kilicho kichonga mwenye ambao ni Harmonize ulimtengeneza aseme ndio kinakutisha.
Kitakuua.
Na Yesu ulimtengeneza mwenyewe ukamwonyesha huyu hapo ndo Diamond, huyu ndo nani. Sasa hao ambao ulimuonyesha ndo washikaji zake sana Rolling Town, yani sasa hivi ni mzunguko tu mwanzo mwisho, wanakula bata. Anakuambia mimi sipigi picha kwenye miti kama wewe. Hayo kwa maisha ya zamani sana huko kipindi niko Mbeya au Bukoba. Na pia kwenye migomba, lakini Sasa hivi napia kwenye yacht. Na pia kwenye maboti.
Kwani nini?
Kwani nini? Yaani wewe uniwezi.
Ulinionyesha Diamond, sasa hivi Diamond ndo mwana.
Ndo mwana, yani ndo mshikaji wangu, kila kitu ananipa siri zake. Unajua walikuwa wanaonekana wako na Diamond nini, Diamond ana furaha sana na Uchebe name. Yani Uchebe ni star, akitoa ngoma siri inatembea. Yani akitoa ngoma anawakalisha watu wengi sana.
Watu wanasema Uchebe atoe ngoma na Diamond.
Itakuwa tu itakuwa achie ngoma hata yani hata gereji nini.
Uchebe featuring Diamond.
Vitu itatembea.
Itatembea?
Sana.
Alafu mle ndani ya muimbe Shilole.
Amwimbe sio mchane kabisa. Inawezekana tu nikufundishwa tu, anaweza kafundishwa kama tunaimba hivi moja mbili.
Maana hip hop hainaga mtaalamu.
Hainaga mtaalamu. Imba tu hivi hivi hivi, nataka sikufika.
Sauti yoyote unaimba.
Sasa wewe nini? Kwa hiyo Uchebe ameanza kupiga madongo, anampiga mke wake madongo.
Anampiga mke wake na huyo mwanaume wake.
Na anaitwa Romi.
Anaitwa Romi.
Kwa maana yake huenda atakuwa anamuonea wivu. Unajua bana, lazima kidogo kaoloka ume.
Lazima loi kuume.
Lazima loi ume. Kwa hiyo anakuwa anaona akicheki Shishi ndo kabinuka hivi, alafu dogo katulia tu, japokuwa dogo mwili mdogo, amkandamizwa na Shishi, anaumia ambapo anataka kuvunjika, alafu kwenye limti anavumilia tu maumivu.
Yaani hiyo ni lazima, sio ombi.
Mwisho wa siku akitoka pale kwenda kufanyiwa, anaenda kukandwa na maji ya moto, mgongo umetoboka toboka huku una mashimo, kwa sababu Shishi huo mwili ukikuangukia ni nyumba.
Alafu kwenye miti.
Alafu kwenye mtu umekandamizwa, eti mahaba, mimi siwezi. Kila mtu achukue nafasi yake. Yaani hapo kila mtu
Tupige tu kama tuko shule, kama parade shuleni.
kama parade tu, yani kila mtu achukue nafasi au nini inataka si mata inachukua nafasi yake, kila kitu kiko kwenye nafasi yake. Sasa wewe unataka unikandamize mimi alafu nije niumie. Kwa hiyo kapiga kidongo.
Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba jamani, jamani, ukiachwa achika.
Usianze kutupa vijembe.
Usianze kutupa vijembe.
Mambo ni mazito sana.
Huyu anaitwa Anita TZ anasema tunaoteseka tujuane. Kuna anaitwa Tantin Bet anasema achika kabisa. Na kuna anasema kwamba Hamisi anaitwa Hamisi Shagani anasema Wasafi wanampa jeuli huyu jamaa anavimba kinoma.
Sasa yaani wale ambao ni watu wakubwa mnafahamu wote Wasafi, yeye ndo washikaji zake. Yaani wakina Rayvanny, Diamond, yani wote wale ni washikaji zake.
Kwani asivimbe?
Sio tu Diamond, mpaka familia ya mama Dangote, yani ni wana. Kwa hiyo yani kwani usivimbe?
Kwani usivimbe?
Kwani usivimbe? Wakati wengine kupata tu nafasi ya kukutana na Diamond ni kelele.
Mgogoro.
Yaani kupata nafasi kumuona Diamond, umelipia hela 10,000 jukwani, umeona? Au kaita waandishi wa yule kule mbali kule, yani labda Mungu akusaidie usogee, wavuke watu, wewe wa kwanza kufika kwenye ukumbi pale, yani ung'ang'anie pale mbele ndio utamshika hata mkono, blaza.
Na pengine unamuona yule uwe wa kwanza.
Lakini yeye Uchebe lazima avimbe, kwa sababu akiamka akijisikia tu, oh, vipi Simba, nataka unajua ile gari kidogo sikumaliza, nataka je ni check check, sema basi njoo, wewe si fundi. Anafika tu anaingia pale, anakutana naye fresh, wanapiga msosi, wanakunywa pale na ka Pepsi kabaridi, maisha yanaendelea, ka cocktail.
Cocktail. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, baba lao imepigwa krauzi babu nkutume. Anasema babu nikutumie. Huyu anasema kwamba eti jamani, baba lao imepigwa krauzi.
Okay. Imepigwa crowds. Huenda.
Unasema kwamba mwambie huyo mchawi Karaba. Kuna kwamba jamaa anateseka. Kwa sasa kwamba huyu king'ang'anizi vipi tena? Kwa sasa kwamba tena amkome Shishi wetu. Anasema kwamba ulimtaka awe kibogoyo tena umkome kabisa. Ulitaka awe kibogoyo tena umkome kabisa. Wanawake hao.
Hatutaki wanawake wanamtetea Shishi. Mkome kabisa, na usitaki, hatutaki mazoea kabisa tena, hatutaki. Shishi naye ndo amesha move on, amesha move on, hataki tena kurudi nyuma na Uchebe.
Yeah, kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.